Na mtazamaji, madai mapya yameibuka hivi sasa ikidaiwa kiasi cha mabilioni ambayo Ruto amejaribu kumhonga Raila na Azimio ili aunge mkono serikali yake. Ekuru Aukot, kiongozi wa chama cha Third Way Alliance, alitoa kauli za kushtua kuhusu muungano wa Azimio katika mahojiano ya hivi majuzi na runinga ya Citizen, akidai kuwa sasa ni sehemu muhimu ya utawala. Kulingana na Aukot, Rais William Ruto anadaiwa kuupa muungano huo unaoongozwa na Raila Odinga malipo ya kadiri ya shilingi bilioni 56 ili kuunga mkono serikali mwaka jana. Aukot aliposema, na nukuu, "Tuna upinzani ulioathiriwa sana," hakujizuia. Watu hawa wanafanya kazi kwa serikali. Azimio ilipatikana zamani. Hali ya kisiasa na uhusiano kati ya watu muhimu katika siasa za Kenya yanatiliwa shaka na ugunduzi huu. Aukot alijulikana kama tamthilia tu, hata mikutano ya Bomas iliyotangazwa sana na yenye nia ya kukuza ushirikiano kati ya Azimio na Kenya Kwanza. Alidai kuwa mijadala hii haikuwa ya kushughulikia masuala ya kitaifa bali kusimamia misingi ya kisiasa. Kulingana na Aukot, matokeo ya mazungumzo ya Bomas yalisimamiwa kwa hatua ili kutoa hisia kwamba pande hizo mbili zilikuwa na ushirikiano. Nazidi kunukuu, ilikusudiwa kwa Kenya Kwanza na Azimio kushirikiana, wanahitaji kutoa nchi kitu ambacho kinaonekana kuaminika. Ndiyo maana kulingana na Aukot kwenye mahojiano, hata hitimisho la mijadala ya Bomas lilikuwa gushi. Zaidi ya hayo, Aukot alidokeza kwamba muungano wa Azimio ulikuwa umegawanyika kutokana na mazungumzo ya Bomas. Shutuma hizi zina madhara makubwa kwa vile zinatilia shaka uhalali wa miungano ya kisiasa na uwazi wa taratibu za kisiasa za taifa. Haijulikani ni jinsi gani mtazamo wa umma na mwenendo wa siasa za Kenya utaathiriwa na madai haya yanapoyumba katika mfumo wa kisiasa. Madai yaliyotolewa na Ekuru Aukot yaliangazia mwingiliano tata wa uhusiano wa mamlaka katika taifa hilo na kuacha raia wake kujadiliana eneo la hiana. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata, ila usisahau kusubscribe kwa channel hii.